Uzuri zaidi ukijana mwenzetu aliopoa hii kufukuzwa kwenye makachu. Really really ni sad.
Naam, sasa leo tupo katika maeneo ya Forodhani hapa na tupo na kijana huyo Makachu, kwa wale ambao hawamjui, lakini nadhani ni wengi ambao wanamjua kutokea hapa Zanzibar. Lakini pia ningependa vizuri kabisa nijitambulishe mwenyewe akatuambia yeye ni nani na mambo mengine kama hayo.
Mi naitwa kwa jina langu la kuzaliwa, mi naitwa Amir Suleiman Rashid almaarufu kama Daivan Smart, yes. Na aka sasa hivi dada zangu ananiita mkaka wa Forodhani. Yes, so absolutely.
Forodhani au si?
Mkaka wa Forodhani, yeah.
Naam. Sasa kufuatia hizi shughuli zenu, kuna baadhi ya miongoni mwa vijana wako kuna mmoja ambaye amepewa barua ya kusitishwa kufanya hizi shughuli za makachu. Kwa hiyo unaliongeleaje jambo hili?
Kwanza sio kijana wangu, tutengue kauli kidogo. Let's say ni leader katika ile eneo. So for us, huwezi kumuona mwenzako anaharibikiwa alafu ukaona happiness. Niwe real kabisa. Sultan UTOFYORO ndo Daivan, Daivan UTOFYORO yani. So we are brother, we are family. And then tukiwepo sote karibu kama familia, tunazidi kulitangaza national kwenda kimataifa. Na kiukweli nimeiona barua, mimi kama Daivan sikufurahishwa kwa kweli kwa kufungiwa kwa mwenzangu, wala halikuwa jambo zuri. Let's say kuruka maji kidogo, nasema ni shallow water, au sio? Ni risk life. Lakini tu kweli tuna ugeni wa celebrity mkubwa kutoka Europe kwenye masuala haya haya, na nadhania yeye sisi hatufanyi hatari kama anavyofanya yeye. Hakuna matata, imekuwa ni too much for these times. Tunajua tuna risks, lakini pia tupo kulitangaza taifa.
Ndio, mpo katika kulitangaza taifa, lakini kupitia hizi shughuli ambazo mnazifanya kama hivi kuruka katika maji madogo, labda nikuulize kwamba mna bima ama tuseme kitu chochote ambacho kinaweza kikawasaidia endapo mtu atakuwa ameumia, tuseme katika kazi ikitokea bahati mbaya mtu ameumia. Je, kuna kikundi ama kuna bima ambayo inaweza ikawasaidia?
Niwe be honest kwenye masuala ya bima, kwa sababu let's say niwapelekee viongozi direct, na sio kwa ubaya, labda nikaonekana Daivan najifanya sana nimekuwa au nawasema, siwasemi, wasione wasichukue tu taswira ya kutufungia sisi hapa, umefahamu eh? Wabebe pia na dhamana ya kutusaidia kwenye masuala ya bima pia. Hapa nikisema ni Mheshimiwa Rais mwenyewe anatusupport vijana wake wa Makachu 100%. Mungu amjaze sana moyo yule baba, wallahi lazim. Nasema hivi kwa sababu ndani ya moyo najua nini na feel, lakini Mungu amjalie sana pia Mheshimiwa Ba, kwa sababu mwisho juzi kaja hapa kafutarisha vijana wa Makachu. Anawapa watu invitation, watu wengine bana, tunakuomba ujione kwenye Makachu. Mtu unajibu mimi siwezi kujoin na wale vijana wavuta bangi, hawana hawajielewi, hawana akili. Sawa, inaweza kawa hivyo, hatujielewi na sio kama sote tuna pengine hizo matatizo. Lakini sisi tuko hapa, hususan mimi Daivan. Mimi nasema tuko hapa kulipromo taifa. Wala tuko hapa, baadhi ya watu wanasema government lazima wawalipe wale vijana tena. Hatutaki kulipwa. Labda mimi niseme hivyo. Lakini si kubwa ninalotaka ni ushirikiano baina yetu sisi na government. Yeah.
Sawa. Ni ushirikiano ambao nyinyi na serikali ambao mnautaka, lakini Tukiona kwamba nyinyi vijana kama vijana mnapiga makachu katika hii sehemu ambazo maji yapo madogo ama maji ni hafifu, tunaona kwamba mnaweza mkapata madhara, na serikali jukumu lao ni kuwalinda vijana ili wasiweze kupatwa na haya madhara, ama jukumu lao kubwa ni kuwalinda wananchi wao wote waepukane na haya madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo hamuoni kwamba kufuata agizo la serikali kuacha kuruka katika kiwango kidogo cha maji, hamuoni kwamba ni wanawatakia mema serikali?
Yeah, of course. Na ndio maana before nikakwambia tuna risk life. Na kiukweli mchezo wa makachu hata kuruka hivi kawaida ni risk life. Unafahamu? Lakini let's say yule jamaa yule mzungu tulompokea jana pale airport na nimempokea mimi mwenyewe. Yani mimi nikwambie ukweli tu, ni mtu mkubwa sana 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 sana. Mimi ndo tunamjua ni mtu mkubwa tu. Anafanya hatari, sisi hatufanyi hatari, nasema tena. Lakini yeye imemotivate Zanzibar baada ya kuona vijana wanaweza kuruka maji kidogo. Yeye anaruka zaidi ya mita 80. Mita 80 gorofa ngapi hizo? Anaruka, ni mbali sana ndio, lakini anaruka. Tena anaruka by flips. Lakini baada ya kuona hapa pengine hapa hata mita 5 hazifiki hizi hapa hizi. Pengine ndio hizo mita 5, mita 4. Tunaruka maji kidogo. Lakini yeye kapenda na kaona na kaja Zanzibar, na kuja Zanzibar yule akipost tayari taifa limeenda global, si ndio eh? Kwa sababu anaangalia watu wengi na watu wa kila taifa wanamfuatilia, alright? So mimi nadhania tunakosea, lakini pia tunapatia, kwa sababu tunakosea ni risk life, tunapatia kwa sababu tunalitangaza taifa.
You can hear the marimba band playing sweet, sweet melodies. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa.
Mimi nitakuwa so proud kuliona taifa langu linafika mbali zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Naam, na kama tunavyoona kwamba vijana hapa wamejitolea kufanya hizi shughuli za kufanya makachu ama kuruka hapa katika maji, lakini pia ningependa kukuuliza kwamba mnakuwa na yale mabango ama dedication maalum ambazo mnafanyia watu ambao wanatembelea hapa. Je, kuna kiwango chochote cha fedha ambacho mnakipata, mnakilipisha kwa watu ili kujiongezea kipato chochote, ama ni free kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanywa hivyo?
Kuna ile sign iliyoandikwa Welcome to Zanzibar, ile ambayo tayari vijana wanakuwa wanatoa pesa yetu mfukoni, tunachoresha ile sign, and then ukiwa ni raia wa ndani, ukiwa raia wa nje unahitaji raia wa nje kidogo bei zinatofautiana, lakini raia wa ndani bei ni tofauti kidogo, lakini kwa Welcome to Zanzibar inaanza shilingi 30,000 isipokuwa tu kwa mtu wa ndani.
Kwa mtu wa ndani, kwa mtu wa ndani.
Lakini mimi Divan sifanyi Welcome to Zanzibar kwa sababu hii niweke wazi, kwa sababu kuna watu wanaweza kusema ah, kumbe nikimtaka Divan kwa 30,000 nampata. Hamna, kwa ndugu zetu, na sio kama nadharau 30,000, hamna, na pia kuiheshimu my government na kujiheshimu mimi mwenyewe, kwa sababu
Naam, ili mtu akupate wewe ni kuanzia kiasi gani? Kwa sababu kuna watu wengine lazima akupate wewe.
nimesema hivyo kwa sababu na mwanzo nilikutangulizia kuiheshimu my government. Pengine kuna watu wanaweza kusema ah, Divan is nothing, so kitu, lakini mimi najijua friendship yangu mimi na government yangu. Mimi nina ukaribu sana na government yangu, na ndio maana hata wakija kimatangazo na kwa absolute na nafanya kitu wenyewe roho inapenda. Sasa haiwezekani tu mtu aje tu kirahisi rahisi, Divan 30,000, siwezi kukufanyia hilo jambo lako kwa 30,000. Hivi hata before niliwahi kusema hata kwa 200,000 mimi siwezi kukufanyia. Siwezi kuweka bei permanent hapa, nafanya kwa shilingi ngapi? Bei zangu ni rahisi, si ngumu, lakini sio 30,000.
Kwa hiyo ni mapatano baina yako wewe na yule mtu ambaye anataka kufanyiwa.
Sometimes naweza nikakufanyia bure, ni mimi mwenyewe tuna moyo wangu, nikikutunuku basi nikasema bana, mimi nakutunuku na kufanyia bure, sijakutunuku basi mimi nakwambia bana, shilingi ngapi unanilipa, naingia mzigoni, ni hivyo yeah.
Ndio hivyo.
Naam, hayo ni ambayo ameongea huyu kijana wa Makachu ambaye tupo naye hapa, lakini kikubwa ni kukuambia kwamba endelea kuangalia ASAM Online TV kwa sababu ASAM Online TV tuna vitu vingi ambavyo tumekuandalia kwa ajili yako. Lakini nikiendelea na wewe, kikubwa ambacho nataka tuongee ni kwamba unawashauri nini wale vijana wenzako ambao wapo tu nyumbani hawajishughulishi na chochote, mtu anategemea mama kapika, anaenda anakula, alafu baadaye anarudi maskani. Unawashauri nini vijana ambao hawajishughulishi?
For them I don't have any comment. Sina comment yoyote mbaya kwao kwa sababu mimi ninacho believe hakuna hata mtu mmoja asiyetaka kujishughulisha, isipokuwa sometimes labda niseme mimi Mungu kanibariki au Mungu kanifanya nimekuwa special kwangu mimi mwenyewe. Mimi nina shida ya afya. Kuna wengine wanakaa nyumbani, mtu analala, anakula, anaamka nyumbani, kila kitu nyumbani, anawish na yeye awe mzima afanye kitu, lakini hawezi kufanya kazi nzito. Naamini hakuna hata mmoja anatamani kufanya kazi nzito. Kila mtu anahitaji kufanya kazi nzuri iliyokuwa bora, apate cha halali. Lakini kwa zenu mimi niwaambie tu kwamba tujishughulishe, tupambane, tusichoke. Muda sahihi, Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Hamna ku give up.
Naam, nadhani ni ushauri mzuri ambao mtazamaji umeupata kutoka hapa tukiwa hapa maeneo ya Forodhani na mmoja kati ya miongoni mwa watu ambao wanafanya shughuli za kuruka makachu hapa Forodhani. Na nikwambie tu kwamba sina la zaidi, na nikusihi endelea kuangalia ASAM Online TV ili uweze kupata habari kemkem na update nyingi ambazo zinapata kujiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Angel Paul, sikuwa peke yangu, wakumbushe nani.
Ulikuwa na mimi ndugu yako mkaka wa Forodhani, Daivian Smart. So but all in all, siwezi kumsahau kiongozi wangu mmoja sijamtaja hapa. Absolute for him, Mheshimiwa Abdi UVCCM, umoja wa vijana huyu. Jamaa anatusupport sana. Ameshasema before viongozi wanatusupport mpaka sasa hivi. Wapo wanatusupport. Pengine watu wanatusupport kwa kumtumia mtu au hawataki waonekane. Lakini mpaka sasa hivi kwa ngazi kubwa aliyojitokeza ni Mheshimiwa Rais mwenyewe, absolute for him. Absolute kwa Mheshimiwa Ba, absolute pia kwa Mheshimiwa Abdi, naibu umoja wa vijana UVCCM. Yes, mimi nasema wasituchoke, na pia itapendeza uzuri zaidi ukijana mwenzetu aliyokuwa hii kufukuzwa kwenye makachu. Really, really ni sad. Mimi nasikia huzuni sana kwa sababu ili tuendelee pawe na Daivan, ili tuendelee pawe na UTOFYORO. Nikwambie kitu kimoja madam ambacho hatukielewi au ndugu mtangazaji ambacho hatukielewi, kwamba tayari tutake tusitake Daivan sasa hivi ni icon Zanzibar. Tutake tusitake, to believe tusibelieve, Sultan UTOFYORO ni icon Zanzibar. Hayo ndo maneno yangu. So tupo wazi, tupo radhi kupoteza icon zetu wakati ni watu wanalipush taifa kufika kimataifa.
Tukiwa hapa katika maeneo ya Forodhani tumepata kuongea na kijana ambaye anapiga makachu anayejulikana kwa jina la Diver Smart, na bila shaka amepata kujua mengi, lakini pia amepata kutoa ushauri kwa serikali na kwa vijana wenzake ili kujishughulisha katika shughuli za kujipatia kipato na kukuza pato la taifa. Mimi ni Angel Paul, nyuma ya kamera ni Jabir Ridwan. Hadi wakati mwingine, endelea kuangalia ASAM Online TV ili upate habari moto moto na za uhakika.